Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax ameongoza maafisa, askari, vijana, watumishi wa umma na waombolezaji katika mazishi ya mwili wa marehemu Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu yaliyofanyika kijiji cha Luchelele jijini Mwanza tarehe 28 Desemba 2024. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda katika mazishi hayo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu enzi za uhai wake akiwa mtumishi ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ametumikia jeshi hilo kwa kipindi cha miaka 34. Alikuwa mwaminifu, mtiifu na hodari katika kutekeleza majukumu yake.
Meja Jenerali Martin Shimizi Busungu mstaafu kilichotokea tarehe Disemba 2024 katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
24
Marehemu wakati wa uhai wake, jeshi linamtambua kama mchapakazi hodari, mwaminifu na mtiifu katika kulitumikia jeshi na taifa kwa ujumla kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzake. Marehemu daima atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa ambao aliutoa wakati wa utumishi wake jeshini wa miaka 34 kama mlivyosomea katika wasifu wake.
Marehemu Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu enzi za uhai wake alikuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Alifariki dunia tarehe 24 Desemba 2024 katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT TV.